Holy Lord, hallelujah. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtazamaji wangu, karibu sana katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nichukua nafasi kukukaribisha katika ibada zetu za Jumapili tarehe 18 mwezi wa 5, siku ya kesho. Mpendwa, sababu ya kukukaribisha katika ibada hizi ni ujumbe ambao ninaanza kufunza siku ya kesho, ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako. Ninaanza kufunza kuhusu ndoto katika jina la Yesu. Kwa nini nifunze kuhusu ndoto? Kwa sababu imeandikwa kwa Biblia na pia Mungu alitumia ndoto kuweza kuwasiliana na wanadamu. Na sababu kubwa ni kwamba wewe huwa unaota, na tangu uzaliwe mpaka wa leo umeota ndoto nyingi sana, lakini nyingi haujui maana yake, haujui ni kwa nini uliota, haujui ilimaanisha nini, sababu ni nini. Na pia tuelewe ya kwamba ndoto huwa na madhara na huathiri maisha ya watu. Kuna watu walifanya maagano kupitia kwa ndoto, wameingishwa kwa mambo mabaya kupitia ndoto. Kuna watu baada ya kuota ile ndoto ndiyo mabaya ilikupata. Baada ya ile ndoto kuna vitu ilifanyika kwa maisha yako, na kwa sababu uko na ndoto nyingi na uelewi maana yake, na pengine pia hujui mambo ya ndoto, napenda kukukaribisha kesho tukaweze kujifunza. Sikiliza, tuko na chanzo cha ndoto, chanzo, chemichemi ya ndoto mara tatu. Tuko na ndoto za kiungu, tuko na ndoto za kishetani na ndoto za kibinadamu. Ni vizuri ujue wakati unaota umeota ndoto ya aina gani. Kwa mengi zaidi na kukaribisha kesho tukaweze kushiriki pamoja na wewe. Kanisa la Winners Celebration Center linapatikana Kericho Town, nyuma ya Chevrolet Supermarket kwa uwanja wa Soek Driving School. Kija pale utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana katika jina la Yesu. Sikiliza, itakuwa baraka kwangu kukuona siku ya kesho. Karibu tujifunze juu ya ndoto na ubarikiwe. Amen.